Yagomba TV, subscribe, like, comment. Nataka nikuoneshe kwamba kuna moja kati ya sababu ambazo hapa ni mashine electrical thermostat incubator ambayo tayari katika upande wa hatua ya kutotolesha. Na kuna wakati kama unavyoweza kuona, unaweza kuona kuna kifaranga huyu, kifaranga kama huyu, kuna vifaranga wengine wachache wameshatotoleshwa na kuna wengine ambao hawajaanza wako katika hatua ya kutoka. Nadhani umeshamuona huyu hapa, mtazamaji wa Yagomba TV, anataka kuweza kutoka. Kwa hiyo ni kuna baadhi ya matatizo ambayo unaweza kukumbana nayo wewe mtotoleshaji, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa mfano, kama mashine yako kuna baadhi ya process ambazo umeweza kuzikosa wakati wa kutotolesha, unaweza kusababisha yai lako lisiweze kutotolesha vizuri. Ama kuna mistake nyingine ambayo ni ya mayai yenyewe. Mayai yako yanaweza kuwa labda ganda lake ni gumu kupitiliza. Kwa hiyo na kuna mistake zingine ambazo unaweza kuzifanya zinaweza zikapelekea kuku wako akafia katika upande wa ndani ya yai. Yai likatungwa vizuri, lakini mwisho wa siku akaja akafa kuweza kushindwa kutoka. Kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba kuku akitaka kutoka huwa kuna kitu anatengeneza, kifaranga anapata kutoka. Unaona hapa yai imepasuka, maana yake ni kwamba kifaranga anataka kutoka hapa. Sasa si kiprofessional kuweza kuwasaidia kwa sababu natakiwa mwenyewe aweze kutoka, lakini kama mjasiriamali, kwa mfano kama mimi, wakati mwingine huwa natumia nafasi ya kuweza kumsaidia kuweza kutoka baada ya kuona kwamba ganda lake limekuwa gumu, lakini kiprofessional haitakiwi kumsaidia. Lakini kuna baadhi ya wajasiriamali wamekuwa kupata hasara, na hii inatokana na baadhi ya mistakes ambazo wanazifanya katika kutotolesha vifaranga, ama yai alinunua na ugumu wa kiasi gani, kiasi kwamba kifaranga anajaribu kutoboa kama hivi, lakini mwisho wa siku anakosa namna ya kuweza kutoka na anafia mle. Sasa katika kuonesha, nataka nikuoneshe jinsi gani kuweza kumsaidia kifaranga ambaye anataka kutoka lakini kafeli kulingana na ganda gumu. Unaweza kuchukua kitu chenye ncha ambacho mimi nimetumia tu kalamu hapa. Hii ni sehemu ambayo anatafuta, anataka kutoka, na bidi uwe makini sana wakati unataka wakati unafanya process hii, kwa sababu unaweza ukamjeruhi. Unaweza kaona hapa kuna kifaranga iko humu ndani, unaweza kumuona huyu hapo, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo sasa jaribu kumsaidia kutaka kutoka, jaribu kumsaidia kutaka kutoka, na paswa ushike makini sana kama utahitaji kuweza kumsaidia. Lakini narudia tena, kiprofessional hatakiwi kuweza kufanya hivi, ila kwa mfugaji ambaye ana uchungu na kutokuona kifaranga chake kisiweze kupotea, basi kama mimi huwa inapotokea mazingira kama haya naweza kumsaidia kwa kuweza kutoboa pale ambapo anapotaka kuweza kupita kama hivyo unavyoona. Na wakati mwingine ukibinya vibaya unaweza kuona kuna baadhi ya damu zinatoka. Hizi ni baadhi ya matatizo ambayo kama hutokuwa makini katika kumsaidia kuweza kutoka kifaranga wako inaweza ikaleta shida kidogo, inaweza ikaleta shida na hatimaye hata kifaranga wako anaweza kafa. Wakati mwingine inabidi uwe makini sana katika kumsaidia kifaranga wako ili aweze kutoka vizuri kama utahitaji kuweza kumsaidia. Lakini kama kuna process ambazo kuzifuata katika utotoleshaji, maana ni kwamba hutoweza kufanya hivyo. Lakini zingatia kwamba at least unaweza kuwa umevaa kitu kama gloves. Hapa nimeonyesha kama mfano tu, lakini unaweza kuvaa gloves ili kuweza kumkinga na magonjwa ambayo anaweza akayapata. Kwa mfano unaweza kuwa umeshika labda vitu fulani ambavyo vina ugonjwa, basi unaweza kusababishia hivyo. Lakini vile vile unaweza kutumia wembe, kwa sababu ndani ya katika yai lake hili kuna ngoleka hii katika yai hili la kwake hili, kuna cover ya juu hii, kuna utandu upo huu ambao huu ni kama mfuko wake huu. Unatakiwa na uwe makini sana katika kutoa. Inaweza kuchukua process kidogo, lakini ukiwa makini kutoa. Lakini kwa mimi naweza nikatoa kwa design hii. Na wakati mwingine ukimjeruhi kama hivi, unaona kuna damu inatoka, lakini yeye ni mzima. Kama unasikia analia, ni mzima, ni mzima, hana tatizo lolote, bado ni mzima. Unaweza kaona anatoa. Kuna watu wengine pia wanatumia, anaweza kumvuta namna hii akatoka. Unaona mimi kwa mfano nimemvuta namna hii, mvuta namna hii, unaweza kumuona anatoka. Baada ya hapo unamrudisha katika mashine yako ili aweze kupata joto lile.
Na baadaye anaweza katoka tu akawa mzima kama kawaida. Unaona kama hivyo nilichomtoa yule kule. Hii ni namna fulani ya kuweza kumsaidia tu, na nimeshawasaidia. Kuna huyu pia naweza kumsaidia kuweza kutoka. Naweza kumsaidia kuweza kutoka. Huyu hapa. Huyu hapa nimemsaidia, ameweza kutoka. Akiwa ndani ya mashine huku atapata nguvu na ataweza kukauka kama kawaida. Kwa wale wanahitaji kunitafuta ni kupitia 0762956366. Nimejaribu kuwasaidia. Hata huyu pia naweza nikamsaidia kaza akatoka. Naweza kumsaidia anza katoka kuweza kushika mdomo huu. Unavuta taratibu sana, usivute kwa kasi sana. Kwa sababu hichi ni kiumbe, unaweza kusababisha madhara mengine, hata kusababisha akaanza kufanya akapoteza maisha. Kwa wakati mwingine namsaidia kama hivi. Okay. Msaidie kama hivi. Namvuta hivi, umeona? Kaza kutoka, mtazamaji wa Yagomba TV, umeona? Lakini kama umeweka kwenye mashine yangu, hapa naweka kwenye mashine yangu, atapata nguvu kulingana na mashine na atajitoa yeye mwenyewe. Hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo nahitaji kufundisha mtazamaji wa Yagomba TV. Lakini nikumbushe tu, hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment. Na hii nimesema si lazima ufanye hivyo. Kama mashine yako ina uwezo mzuri wa kuweza kutotolesha, kwa maana umeweza kufuata procedure, hatua mbalimbali za namna ya kuweza kutotolesha, hutopata na kadhia hii ambayo ninayo. Kadhia hii inaweza kusababisha mambo mengi. Nikataka tu niwaoneshe uweze kufahamu kwamba namna gani ya kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na utotoleshaji. Kwa kadhia hii huwa kuna mistake zake ambazo kwa watakaopenda kujifunza wakinitafuta kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0762956366. Watakaopenda, sio lazima nitafute. Naepuka na matapeli, wapo matapeli wengi ambao wanatapeli watu. Lakini kwa wanahitaji kujifunza masuala ya ujasiriamali kwa ujumla kuhusu ufugaji, magonjwa, utengenezaji wa chakula cha kuku na mambo mengine yote kuhusiana na kuku, unaweza nitafuta katika 0762956366. Na hii hapa ni Yagomba TV, na kama unavyoona hicho.